Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natumia fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tunaendelea na darasa zetu zinazohusiana na nguzo za Uislamu, na mara ya mwisho tulikuwa tumeanza na nguzo ya kwanza ya Uislamu ambayo ni kutoa shahada, na tulifanikiwa kufafanua na kueleweshana maana ya sehemu mbili za shahada. Kadhalika leo tutaendelea kufafanua kuhusiana na nguzo ya shahada. Tutajifunza kuhusiana na mwenendo wa mtu aliyetoa shahada na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Ndugu zangu, Muislamu yoyote yule aliyetoa shahada ya kweli hana budi kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kiigizo chake kimwenendo na kitabia. Ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema kabisa, kama tunavyotanabaishwa katika Qur'an sura ya 68 aya ya 4 pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, na bila shaka wewe Muhammad una tabia njema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahimiza waumini kujipamba na tabia njema kama tunavyojifunza katika hadithi inayosimuliwa na Abdullah bin Amri radhiallahu anhu, ambaye ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, aliye kipenzi changu kuliko wote katika ninyi Waislamu ni yule aliyewazidi wengine kwa tabia njema. Na katika hadithi nyingine ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, amesimuliwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya mambo yatakayompelekea au yatakayopelekea watu wengi kuingia peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu, ucha Mungu na tabia njema. Kisha akaulizwa tena, ni mambo yapi ambayo yatapelekea watu wengi kuingizwa motoni? Mtume akajibu, mdomo na tupu, kwa maana ya viungo vya siri. Kwa hiyo muumini wa kweli hana budi kujipamba na vipengele mbalimbali vya tabia njema vilivyoainishwa katika Qur'ani na Sunna. Na katika darasa yetu ya leo tutajitahidi kujadili baadhi ya vipengele vya tabia njema kwa mujibu wa Qur'an na Sunna inshallah. Kipengele cha kwanza kabisa ambacho tutakijadili miongoni mwa vipengele hivyo ni kujielimisha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunapaswa kufahamu ndugu zangu kwamba elimu ndiyo zana aliyotunukiwa mwanadamu ili aitumie kutekeleza majukumu yake kama khalifa wa Allah tabaraka wa taala hapa ulimwenguni. Na mara tu baada ya Nabii Adam alayhi salam kuumbwa na kabla hajaruzukiwa chochote kile na hata kabla ya kukaribishwa kwenye neema za bustanini peponi huko, alifunzwa mambo yote ya msingi yatakayomwezesha kuwa khalifa hapa ulimwenguni. Qur'an katika sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 31 inasema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea wahi na amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahi na amri ya kwanza aliyovipokea kutoka kwa Mola wake ni kusoma kwa ajili ya Mola wake. Inasema Qur'an katika Suratul Alaq aya ya kwanza hadi ya 5, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, ambaye amemuumba binadamu kwa tone la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote. Alladhi alama bil qalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al insana ma lam ya'lam, kamfundisha mtu ambaye alikuwa hayajui. Kwa hiyo kila Muislamu analazimika kuitekeleza kwa hima amri hii ya kwanza ili aweze kumwabudu Mola wake inavyostahiki na aweze kuwa khalifa wake hapa ulimwenguni. Aidha, kila Muislamu analazimika kujielimisha mambo ya msingi yatakayomwezesha kuwa muumini wa kweli na kumwezesha kuendesha maisha yake yote ya kibinafsi na kijamii kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ni wazi kuwa Muislamu mwenye kujipamba na tabia ya kujielimisha katika mambo muhimu ya maisha kwa lengo la kupata ufanisi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha ukhalifa katika jamii atakuwa tofauti kiutendaji na kiuchaji na yule aliye mvivu wa kujielimisha, kama tunavyotanabaishwa au tunavyojifunza katika Qur'ani sura ya 39 aya 9 ambayo inasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Na katika sura nyingine katika Qur'ani inasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua daraja wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu watapata daraja zaidi. Hiyo ni sura ya 58 ya 11. Allahumma ja'alni minhum. Na sisi pia tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao wanaozungumziwa katika hiyo sura ya 58 aya ya 11. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tunaohudhuria mfululizo wa darasa hizi tukanufaike nazo leo duniani na kesho akhera. Sasa ukizingatia kuwa kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke, mkubwa na mdogo, aya hizi zinatosha kuwa kichocheo kwa kila muumini kujibidiisha kwa kujielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya uwezo wake, na kila wakati kuomba dua ambayo yawezekana wengi wetu tumeshazoea sana, Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, Mola wangu nizidishie elimu na ufahamu. Tusiishie hapo, tuendelee kumwomba pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kuitafuta ilmu, pia atujalie afya njema. Allahumma ja'alni muqima salawati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ana rabbana ighfirli wa liwalidayya walilmu'minina walilmu'minati yawma yaqumul hisaba rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu birabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana faqina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.